Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Watu wa Mungu, niwakaribishe katika wakati mwema wa kutafakari neno la Mungu, kutafakari ujumbe wa Mungu. Mungu amekuwa akizungumza nasi kila siku kwa siku katika namna tofauti tofauti. Ameleta watumishi mbalimbali kwa ajili ya kutufundisha, kwa ajili ya kuzungumza na maisha yetu, kutuonya na hata kutukaribia na kumrudi Mungu ili sisi tusipotee katika tumaini, tuwe na tumaini la kwenda mbinguni, na ndiposa baraka za Mungu na haki yake ifunuliwe katika maisha yetu. Siku ya leo Mungu ametupa somo zuri, somo linalotoka katika kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 3 mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa 19. Mwanzo mlango ule wa 3 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 19. Kama ambavyo tumesomewa, ni neno ambalo ni haya ni maneno yanayosimulia matokeo yaliyopatikana kwa uasi wa Adam na Hawa, jinsi ambavyo walishawishika na kusikiliza sauti tofauti ya nyoka. Mungu alikuwa amezungumza nao kuwapa utaratibu, miongozo na kanuni ambao wangezifuata walipokuwa katika bustani ya Mungu. Biblia inatusimulia jinsi nyoka, kwa sababu ni shetani, alivyobadilisha sauti ya Mungu na kuwaambia mambo ambayo wangefaidika nayo. Siku zote adui shetani anabadilisha kile ambacho Mungu ameweka, utaratibu na kanuni na maagizo ya Mungu tangu katika bustani ya Edeni. Hicho ndicho ambacho Mungu alishughulika. Mungu alishughulika na sauti ya shetani alishughulika na sauti ya Mungu. Kile ambacho Mungu alimwambia Adam kwamba asifanye, hicho ndicho ambacho Mungu shetani alikuwa anashughulika nacho. Hata katika mambo ya kifamilia na mambo mbalimbali, pale mzazi anapotoa tahadhari kwa mtoto kwamba mtoto asifanye hichi, hicho ndicho mtoto hupambana ili kujua ni kitu gani ambacho baba ametoa maonyo. Shetani naye alitaka kumshawishi mwanadamu wa kwanza ili kupambana na maonyo na sauti ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani ya maisha yao. Maana ya sauti ni neno linalotamkwa, tamko, wengine husema tamko linalotolewa na Mungu au mtu au kikundi cha watu. Sauti ni njia ya mawasiliano ya kufikisha ujumbe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Duniani kuna sauti nyingi nyingi za kila namna. Kila sauti, kila mmea, kila mnyama hutoa sauti, na hii imekuwa ni njia ya mawasiliano yake. Kuna mambo kadhaa ambayo tunaenda kujifunza kutokana na somo kusikiliza sauti ya Bwana. Sauti ya Bwana inazungumza nasi kwa kupitia neno takatifu la Mungu. Neno la Mungu ni sauti inayotuongoza katika kila njia ya kweli na mwanga wa njia za kila mwanadamu. Mungu amehakikisha ameweka neno lake takatifu, neno ambalo linatuonesha njia na kuleta mwanga katika maisha yetu. Tangu siku za kwanza katika bustani ya Edeni, Mungu alihakikisha ameweka mwongozo, utaratibu na kanuni ambayo sisi wanadamu tungeifuata, na hii ndiyo iliyokuwa sauti ya Mungu katika maisha yetu. Na hata wanadamu walipokuwa wakengeufu siku kwa siku, tunaona jinsi ambavyo aliendelea kuzungumza na manabii, aliendelea kuzungumza na makuhani kwa ajili ya utaratibu wake. Aliwakumbusha kina Yoshua kutafakari neno lake usiku na mchana. Ukisoma katika kitabu kile cha Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 8 mpaka mstari ule wa 9, anamwambia Yoshua, usiende kushoto wala kulia, wala usiache maneno yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na alikuwa akizungumza na watu, akazungumza na Musa katika Kutoka mlango wa 20. Katika mazungumzo hayo Mungu akaweka sauti yake ili kwamba mwanadamu aweze kuifata na kuitunza maamuzi ya Mungu, na ili kwamba mwanadamu aweze kuona neno la Mungu linasemaje. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameweka sauti yake ndani ya mioyo yetu ili kutambua dhambi. Ili ndilo liliokuwa lengo kuu la Mungu, kuweka neno lake takatifu ili kwamba sisi tutambue dhambi. Na dhambi lilikuja kudhihirika pale tu ambapo wanadamu waliasi sauti ya Mungu, wanadamu waliacha kutembea katika sauti ya Mungu. Mungu alikuwa akiendelea kutusaidia kuweka sauti yake katika neno lake, akaweka ndani ya mioyo yetu.
Soma katika kitabu kile cha Zaburi mlango wa 119 mstari wa 11 na ule mstari wa 15, utaona jinsi ambavyo mioyo yetu Mungu ameweka sauti yake kuzungumza nasi ndani ya mioyo yetu ili kutambua dhambi, ili kufanya tuwe waadilifu, ili kutuadilisha katika njia inayopasa. Tunakuwa na mwanga pale tunapoona neno la Mungu, tunakuwa tunasikiliza sauti ya Mungu kutokana na neno lake takatifu. Tunaamini ya kwamba maandiko matakatifu ya vitabu vya Agano la Kale na vitabu vya Agano Jipya yalitolewa kwa maongozo ya Mungu, msukumo wa Mungu, nia ya Mungu, ili sisi tuweze kutambua tamaduni, tuweze kutambua mwangazo, tuweze kutambua kanuni takatifu na miongozo takatifu. Mungu anataka nini, anasema nini na kwa nini, anapenda nini katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika kusikiliza sauti ya Mungu, inatakiwa usisikilize sauti zinazoweza kukuondoa katika uwepo wa Mungu. Tazama, Adam na Hawa walisikiliza sauti ya nyoka, ikawaondoa katika uwepo wa Mungu. Waliposikiliza jinsi ambavyo sauti ya nyoka ilivyokuja kwao, kuonesha jinsi ambavyo wao wangenufaika nje ya sauti ya Mungu, hapo ndipo walipoondoka katika uwepo wa Mungu. Matokeo yake yalikuwa ni makubwa, matokeo yake yalikuwa ni mateso, huzuni na kifo. Matokeo yake ilikuwa ni uharibifu. Matokeo yake ilileta ghadhabu na hasira kuu ndani ya Mungu. Unaposikiliza sauti nyingine zisizo za Mungu, sauti hizo huweza kukuondoa katika uwepo wa Mungu. Wapo watu ambao walikuwa watumishi wazuri, wapo watu ambao Mungu aliwainua kwa namna tofauti tofauti, kwa vipawa tofauti tofauti, kwa karama tofauti tofauti, kwa huduma tofauti tofauti, lakini pale walipoanza kusikiliza sauti zingine, hapo ndipo walipoondoka katika sauti ya Mungu. Nataka nikwambie habari kidogo ya mtumishi wa Mungu Daudi. Tunajua yeye alikuwa ni mchunga kondoo. Wakati huo kaka zake saba walikuwa wakipigana vita, walikuwa wanajeshi katika nchi ile ya kwao, nchi ya Israeli. Yeye alipokuwa akichukua cha vyakula kwa ajili ya kuwapelekea, tazama, mfalme alikuwa ametangaza zawadi kubwa kwa mtu ambaye angepigana na kupambana na mtesi wa taifa lake yule Goliath. Baada ya tangazo hilo kufika mahali pale, yeye Daudi, kwa sababu ndani yake kuna msukumo, ndani yake kuna ushindi, yeye mwenyewe anajiona kwamba ana uwezo wa kupambana na Goliath, lakini kila anaposikia kaka zake wanamwambia, wewe hautaweza, wewe hautafaa mahali hapa, wewe huna uwezo wa kupambana, maana tunajua wewe ni jeuri, wewe ni kaidi, wewe una kiburi. Tazama maneno hayo katika Samueli wa kwanza, anawaambia wewe hautafaa katika vita hivi. Hapo ndipo Daudi akageuka kuangalia watu wengine, asisikilize sauti inayoweza ikaondoa kile alichonacho ndani. Rafiki yangu, yawezekana umeshindwa kwa sababu unasikiliza sauti zingine zinazokuondoa katika uwepo wa Mungu, sauti zinazokuambia wewe haufai, wewe hauna, wewe ni mdogo sana, hautaweza. Tazama Daudi aliposikia sauti za ndugu zake, wao wanaona kwamba hawezi, wao wanaona kwamba hafai. Yeye akageuka kusikiliza wengine, akamwambia mfalme amesema nini? Ndipo wale walipoona kwamba Daudi hana kitu ndani ya maisha yake, wakamwambia, tazama, mfalme ametangaza mtu yeyote ambaye atamuua Goliati, yeye ataoa binti yake na yeye atamfanya, atamtunuku, atamuinua katika viwango tofauti tofauti. Ndipo Daudi akasema, mimi ninaweza. Yawezekana rafiki yangu, zipo sauti nyingi zilizokuondoa katika huduma yako, zipo sauti nyingi zilizokuondoa katika karama uliyokuwa nayo, kwa sababu umezisikiliza. Ndio maana nasema usisikilize sauti zinazokuondoa katika uwepo wa Mungu. Zipo sauti nyingi ambazo zinaweza zikakuondoa katika uwepo wa Mungu. Zipo sauti za mabosi, zipo sauti za watawala mbalimbali, zipo sauti viongozi wa mbalimbali ambao wao wana sauti, wanasema tunataka hili, na yawezekana wanataka kwa maisha yao, kwa jinsi yao, kwa maslahi yao. Lakini wewe mtu wa Mungu ni lazima usimame kusikiliza sauti ya Mungu. Sikiliza sauti ya Mungu. Wapo wanaobadilisha sauti ya Mungu kuwa sauti zao wenyewe.
Wapo wanaojifananisha na Mungu, wamechukuliwa kama Mungu, hata wakati mwingine katika utendaji, hata wakati mwingine kwenye utawala zao, hawataki watu wafanye hiki. Tazama, hili linathibitishwa katika kitabu kile cha Danieli. Yeye Nebukadneza amesimamisha ndama ili watu wote wamwabudu, lakini wale Shadrach, Meshach na Abednego wanasikiliza sauti ya Mungu, wanasikiliza Mungu anasema nini ndani ya mioyo yao. Wapo tayari kutokusikiliza sauti ya mfalme. Tena wanamwambia, mfalme uishie, tunajua wewe ni mfalme, lakini katika hili hatutakusikiliza wewe. Unaposikiliza sauti inayokutoa katika uwepo wa Mungu, basi wewe utakuwa mtumwa wa yule ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima usikilize moyo wako unakushuhudia nini. Hili ndilo linalotakiwa mtumishi wa Mungu. Ndani ya mioyo yetu Mungu ameweka neno la ushuhuda, neno la hakikisho, neno linalotuthibitishia dhambi. Ndani ya moyo wako Mungu, tangu ulipookoka, Mungu ameweka ndani yako neno la ushuhuda, neno linalokuthibitisha, neno linalotoa uhakikisho kwamba wewe ni mtu wa Mungu na amri zake zilizo takatifu amekuonesha katika kitabu chake takatifu. Ni lazima sasa usikilize moyo wako na kushuhudia nini, moyo wako na kuthibitisha katika neno lililo jema. Kazi ya shetani siku zote ni kuondoa neno lililo jema na kuweka mambo yake mabaya. Ukisoma katika kitabu kile cha Mathayo mlango ule wa 4 mstari wa 7 mpaka mstari ule wa 9, kuna maneno ambayo shetani anamwambia Yesu kwamba ungekubali ufanye hiki. Anaenda anapeleka neno, anapeleka sauti yake ili kumuondoa katika uwepo wa Mungu, ili kumuondoa katika nguvu za Mungu. Zipo sauti ambazo zinaweza zikakuondoa katika uwepo wa Mungu. Zipo sauti ambazo zinakuondoa katika karama yako. Zipo sauti zinakuja, watu wengine wanaweza wakaalikana ili kukudhoofisha, ili kukurudisha nyuma, ili kuonesha kwamba wewe hauwezi, ili kuonesha kwamba huduma yako ni mbaya. Wanatumia sauti zao. Ndivyo ambavyo shetani anamwambia, basi kama ni hivyo, tazama hizi zote nitakupa ukikubali kutii sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kila mtu huja na neno lake. Wachungaji na manabii wanakuja na ubunifu wao, wametoka katika sauti ya kweli, katika kutenda, katika kuleta sauti zao wenyewe. Wanakuja na maneno yao ambayo pengine yanawafurahisha wao. Katika kitabu kile cha Wakorintho, kitabu cha Wakorintho wa pili mlango ule wa 11 mstari wa 3. Wakorintho mlango ule wa 11 mstari wa 3, tusome kidogo mahali hapo. Mstari ule wa 3 unasema, lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi wa kweli. Tazama, mtumishi wa Mungu Paulo anasema, lakini nachelea na waonea shauku, lakini nawaonea angalizo, lakini mimi nawaonea shauku. Kama ambavyo yule nyoka alivyowadanganya Hawa na Adam katika bustani, shetani asije akawaharibu fikra zenu. Kumbe kazi ya shetani ni kuondoa fikra iliyotimamu na kuweka fikra yake, kuondoa mawazo, kuondoa sauti ya Mungu na kuweka sauti yake. Shetani leo amedhoofisha watu katika mawazo zao, anaiba sauti, anaiba mawazo ya Mungu, anaondoa mawazo yaliyotimilika, yale ambayo Mungu alikusudia akamwekea mwanadamu utaratibu. Leo kuna mawazo mengi mengi yamekuja, wanadamu wamekuwa wabunifu, wamekuwa watu ambao wanaangalia mawazo yao ya kimaumbile, wanakuwa watu wa kuangalia kila mtu anatenda nini. Kumbe kazi yake ni kuondoa fikra iliyotimamu na kuweka mawazo yake. Hiyo alifanya katika bustani ya Edeni alipokuwa akimwambia mwanamke, oh, Mungu anajua siku mtakapokula mtakuwa kama yeye. Kitu ambacho Mungu hakusema, kitu ambacho Mungu alisema akawaambia mtakapokula nanyi mtakufa. Lakini shetani anataka kuondoa mawazo timamu ya Mungu na kuweka mawazo yake mwenyewe. Wapo watu ambao leo wameshindwa kutembea na mawazo ya Mungu, wameshindwa kutembea na sauti ya Mungu, ila wanatembea na sauti ya kiongozi fulani. Amesema yeye, amesema yeye. Bali waangalie Biblia inasema nini, neno la Mungu linasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Tazama mahali hapa Paulo anasema, na wachelea sana, msije mkadanganywe fikra zenu, msije mkadanganywe fikra zenu, ili Mkatoka. Anasema mahali hapa, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi zenu, mkauacha usafi na mkaacha unyofu na usafi wake Kristo. Kumbe kuna sauti zinazoweza zikatuondoa katika unyofu. Unyofu kwa maana ya utaratibu, unyofu kwa maana ya kanuni, unyofu kwa maana ya sheria ya Mungu, na kututoa katika usafi na utauwa ambao Mungu mwenyewe amezungumza nasi. Hiyo ndiyo Kristo alikuja akaleta hapa duniani ili sisi tuwe watakatifu sana, tuwe watu wanyofu kwa kuzisikiliza sauti yake, kwa kusikiliza sauti ya Mungu. Anasema nasi, anasema nini katika maisha yetu, na hiyo amethibitisha katika neno la kweli, ili kwamba tuweze kujua sisi tumesimama wapi, tunatenda nini. Ni lazima tusikilize sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Wachungaji na manabii wa leo wameharibu fikra, mawazo, utambuzi wa watu. Wanadamu leo hawajui kufikiria jambo jema na baya ni lipi. Kila mtu leo huenda kama huenda wazimu, hawajui kupambanua nyakati. Je, hili jambo ni jema? Hili jambo ni kweli? Hili jambo linatokana na nini? Leo watu wengi wanajaribu kuondoa ufahamu wa asili na kufanya wanadamu waangalie mambo yao ya kimaumbile. Leo watu wanabadilisha mpaka maisha yao ya kimaumbile. Leo wanabadilisha maumbile ya asili. Mtu anayetaka kuwa kondoo anaweza akawa kondoo. Mtu anayetaka kuwa mfano wa kitu fulani anataka awe hivyo. Leo mwanamke anataka kuwa mwanamume, leo mwanamume anataka kuwa mwanamke. Ndiyo mawazo ambayo shetani, sauti ya shetani inayozungumza. Tena amesomesha wataalamu wenye kufanya upasuaji, wenye kufanya maumbile yakabadilika. Nataka nikwambie hayo hayakuwa makusudi ya Mungu. Hiyo ni sauti ya shetani inayozungumza, inayofanya kazi katika ulimwengu huu wa uasi. Nataka nikuonye, je, wewe unasikiliza sauti ya nani? Je, wewe unasikiliza sauti ya Mungu? Kusikiliza sauti ya Mungu kunaleta matokeo ya kuangalia neno la Mungu linasema nini. Leo kuna watu wanaamua kubadilisha maumbile yao kuwa wanyama, mwingine kondoo, mwingine mbuzi. Ukisoma katika kitabu kile cha Warumi mlango ule wa kwanza, utaona jinsi ambavyo Biblia inasema watu walikataa kuona Mungu katika fahamu. Watu fahamu zao zimeenda kwa shetani, anachezea fahamu zao, shetani anachezea fikra zao, shetani anachezea akili zao. Hapo ndipo ambapo shetani anadili nazo. Shetani anadili na mwili wako, lakini anadili na kuteka mawazo yako, na anajua akiteka mawazo yako amekunyang'anya vyote. Maana katika maarifa ndiyo unaamua, na katika maarifa ndipo kuna Mungu, katika maarifa ndipo kuna utambuzi. Sasa shetani anachofanya ni kucheza na mawazo yako, ni kudili na mawazo yako, ni kuteka mawazo yako, ili kwamba wewe usitambue neno la Mungu linasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya Mungu katika moyo wako wa ibada. Shetani siku zote anajaribu kuondoa uthamani wa neno la haki kwa Adam na Hawa. Neno la Mungu lilisema mtakapokula ninyi mtakuwa hivi, lakini kwa sababu shetani yeye alijaribu kuondoa ule uthamani, kuondoa kwamba hili neno si la haki, yeye akaweka maneno yake ambayo yangemfurahisha Adam, yangemfurahisha na Hawa, ndiposa uharibifu na mambo mabaya yakatokea. Ndivyo ambavyo shetani anaonesha kwetu leo, kuonesha kwamba ukamilifu wa neno la Mungu, neno la Mungu limepunguka. Wapo watumishi, wapo watu wengine wamesoma mambo ya kidunia. Unaposikia anapojadili neno la Mungu utafikiri ni kweli kweli neno hili limepunguka, lakini nataka nikwambie ni maarifa yake na ni kusudi lake mwenyewe na ni ubunifu wake mwenyewe na ni kusukumo lake mwenyewe analolitaka kwa mawazo yake. Katika kitabu kile cha Wafilipi mlango ule wa kwanza mstari ule wa 17, Paulo anasema wengine wanahubiri Injili kwa njia ya fitina kwa ajili ya matumbo yao. Nataka nikwambie sauti ya Mungu lazima uwe ndani ya moyo wako wa kiibada. Uone moyo wako unamuidhibitishaje Mungu. Je, moyo wako una ukweli wa Mungu? Moyo wako ina sauti ya kweli?
Na kwa sababu mwanadamu hakujua kulichagua sauti njema, na hata alipotea, alipodhibitishiwa matokeo ya machaguzi yake, yeye hakuona nini ambacho kingetokea. Unajua, Mungu anapokuwa anaweka neno lake ndani ya moyo wako, anakuthibitishia kile ambacho ungetakiwa kukiamini. Pale ambapo unashindwa kuamini na kusikiliza sauti yake, hapo ndipo unapokujua matokeo ya kile ambacho unakifanya. Wapo watu ambao leo wameumia miili yao kwa sababu walisikiliza sauti zilizowadanganya, walisikiliza sauti zilizowatoa katika uwepo wa Mungu. Leo wanadamu hufikiri kila wanachosema watumishi wa Mungu, manabii na wachungaji ni kitu sahihi. Hawawezi wakatafakari wala kupima, wanaenda tu katika namna ya mapokeo mbalimbali. Biblia imetoa tahadhari juu ya kipimo ya sauti au neno la kweli na kutuonya kujua watumishi wa kweli ni wapi. Ukisoma katika Wakorintho wa pili mlango ule wa 11, tusome kidogo mstari ule wa 13 mpaka mstari wa 15. Katika Wakorintho wa pili mlango ule wa 11 mstari ule wa 13 mpaka 15 anasema, maana watu kama hao ni mitume wa uongo watendao kazi kwa ila, wanajigeuza wawe mfano wa mitume wa kweli. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi ni neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawa sawa na kazi zao. Mtume Paulo anathibitisha jambo hili kwamba kumbe wapo ambao mitume wa uongo na watumishi wa uongo, na wanafanya kazi hii, sauti zao wanazipaza kila wakati kwa sababu ya maslahi, kwa sababu ya tumbo lao, kwa sababu ya jinsi ambavyo wanataka, makusudi yao ni nini. Wapo watu walioingia katika mashirika ya kimashetani, na kwa sababu shetani anatumia neno la Mungu, basi nao wameanzisha makanisa tofauti tofauti, wakidanganya watu kwamba tunawasaidia wapate msaada, lakini ukote huko kuna sauti ya shetani, sauti ya idanganyayo. Lakini neno linathibitisha kwamba wala si ajabu, wala si ajabu, wala si ajabu, maana hata shetani mwenyewe hujigeuza hawe mfano wa malaika wa nuru. Hata si ajabu tena hata na watumishi wake wanaweza wakajigeuza wao watumishi wa haki, lakini ndani yao hawana neno la kweli. Nimesema sauti ya Mungu ni neno, neno la kweli, neno la kweli. Katika kitabu kile cha Wakorintho mlango ule Wakorintho wa pili mlango huu wa 11 mstari ule wa 20 anasema neno la kweli haliwezi likafungwa. Lazima tufike mahali tuseme sauti ya Mungu, sauti ya kweli. Lazima tufike mahali tuzungumze neno la kweli. Na neno hili mtumishi wa Mungu Paulo anasema halifungwi, hata kama watu watajikusanya, hata kama watu watajiinua kuua karama yako, kukuzima, hata kama watakuwa ni wengi wenye nguvu na mamlaka, lakini neno la Mungu halifungwi, neno la Mungu haliondolewi, litaendelea kuthibitishwa leo hata kizazi kingine. Na ndivyo ilivyo kwamba sauti ya Mungu inaita. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Leo kama watumishi wa shetani wanatoa neno au sauti zao za kishetani, wanabadilisha mambo ya Mungu na kuweka yale yaliyo ya kwao. Nataka nikwambie habari ndogo sana, habari ambayo itakusaidia katika maisha yako, habari ambayo itanisaidia na mimi katika maisha yangu. Si kila mtumishi ni mtumishi wa Mungu, si kila nabii ni nabii wa Mungu. Wapo ambao wamewekwa na shetani. Ninazungumza kitu gani? Wapo ambao wameitwa na shetani. Yawezekana wapo hapo, wapo pale, wapo pengine, lakini wao si watumishi wa Mungu. Utumishi wako unathibitishwa katika neno la kweli, neno ambalo linathibitisha maisha yako ya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Tusome kidogo katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 13 mstari ule, tutasoma kidogo katika mstari ule wa 11 mpaka mstari ule wa 15. Ninataka kuzungumza hapo kidogo. Basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli, na wanaye wakamwendea wakamwambia kila neno alilotenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli, na maneno aliyomwambia mfalme, hayo nayo walimwambia baba yao. Baba yao akawaambia, amekwenda zake kwa njia ipi?
Kwa maana wanawe walikuwa wamemuona njia ile aliyoendea yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda. Akamwambia wanawe, nitandikieni punda. Wakamtandikia punda, naye akapanda, akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwamloni. Akamwambia, je, wewe ndiwe yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda? Akamwambia, mimi ndiye. Akamwambia, karibu kwangu nyumbani ule chakula. Naye akamwambia, siwezi kurudi nyumbani nawe, wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula, wala sinywi maji pamoja naye hapa, kwani nimeambiwa kwa neno la Mungu, usile chakula wala usinywe huko, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Akamwambia, mimi nami, angalia mahali hapo, akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudisheni pamoja nawe nyumbani kwako, hale chakula akanywe maji. Lakini alisema uongo. Sikiliza habari hizi. Mtu wa Mungu ameagizwa na Mungu kupeleka sauti ya Mungu mahali fulani, na akaonywa na Mungu kwamba utakapofika katika mji huo usile wala usirudie njia hiyo. Lakini alipomaliza kupeleka adhima ile ambayo Mungu alimwambia, basi akajitokeza baladhuli, mtumishi anayejiita mtumishi tena nabii. Kumbe amesimuliwa habari, wakamwambia kwamba yule mtu amesema hivi, amemwambia mfalme hivi. Yeye alipoambiwa na yeye akaenda kubadilisha, akamwambia yule mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu, kwamba Mungu ameniambia. Wapo watumishi wa uongo katika maisha yao, wanasikiliza magombano na malumbano ya Wakristo, tena wameweka watu wa ushahidi wa kupeleleza juu ya watu fulani fulani. Sasa unapofika kanisani anakuambia Mungu amenionyesha, tazama hapa mahali hapa kuna mtumishi. Anamwendea mtumishi, anamwambia mimi ni nabii na malaika ameniambia. Kumbe hakuambiwa na Mungu. Wapo watumishi ambao wanaweza wakajigeuza kuwa watumishi wa Mungu, kumbe wao sio wa Mungu. Wapo watumishi ambao wanasema Roho wa Mungu ameniambia, kumbe si Roho wa Mungu, ni maneno ya kujitungia. Ndipo hapo ndipo alipomshawishi. Katika maisha yako mtumishi unayeagizwa na Mungu, uliyewekwa na Mungu, kuna watu wamejidhibitisha kwako kwamba ni watumishi, kumbe lengo lao ni kutoa sauti ya Mungu, huduma ya Mungu katika maisha yako. Ndio maana nakuuliza, unasikiliza sauti ya nani? Je, unatendea nini sauti? Je, ni sauti ipi inayozungumza na wewe? Sio kila sauti uisikilize. Sauti zingine zinakutoa katika uwepo wa Mungu. Sauti zingine zinataka kukudhoofisha. Sauti zingine zinaona uchungu juu ya huduma yako ili kwamba ziweze kukutoa. Daudi aliposikia sauti ya ndugu zake wanataka kuondoa kile ambacho Mungu ameweka juu yake, yeye akageuza shingo akawatazama watu wengine wenye sauti nzuri. Si lazima utazame watu wa karibu yako. Tazama, nataka nikwambie dada mmoja, yeye alikuwa ameolewa, akawa na rafiki ambaye hajaolewa. Sasa wakawa wanasumbuana sana katika ndoa yao. Yule rafiki yake akamshauri, bwana, mimi naona ndoa yako hii imekuwa na sugu, imekuwa inasumbuka sana. Sasa mimi nakushauri, maisha ni popote, nenda ukaanzishe ndoa nyingine. Basi yule dada kwa sababu ya ushauri wake akaachika, akaenda nyumbani. Baada ya miezi kadhaa michache mbeleni, akasikia kwamba rafiki yake aliyekuwa rafiki yake amechukuliwa, ameolewa na yule bwana wake wa zamani. Tazama, unasikiliza sauti ya nani? Sauti zingine zinakuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Sauti zingine zinakudhoofisha ili udhoofike, ili huduma yako ulionayo idhoofike na lengo ulilonalo liondoke. Wapo watumishi waliokuwa wa kweli wakati wa kwanza, lakini waliposikia sauti zingine, zile sauti zikawaingiza kwenye mfumo. Leo wamo katika mifumo mbalimbali kwa sababu hawakusikiliza sauti ya Mungu. Biblia inatoa tahadhari juu ya hilo. Je, unasikiliza sauti ya nani katika maisha yako? Nataka nikwambie, mke na baba unayenisikiliza kwenye ndoa yako, wapo wamama waliokuwa watiifu, wapo wababa waliokuwa watiifu, lakini walipoingia kwenye sauti mbalimbali, leo ndoa zao zimevurugika kwa sababu wamesikiliza sauti ya wadada, wamesikiliza sauti ya watu, wamesikiliza sauti wa watu mbalimbali, na hapo ndipo walipoondoka kwenye neno la uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Wapo waliokuwa na karama na huduma mbalimbali, wapo waliokuwa wazuri katika namna tofauti tofauti, Lakini waliposikiliza sauti zingine zikawaondoa katika uwepo wa Mungu. Wengine husikiliza sauti za mabosi zao kuliko sauti ya mme. Wengine husikiliza sauti ya kiongozi kuliko sauti ya Mungu. Lakini Petro anasema, je, tumsikilize Mungu au tuwasikilize ninyi? Lazima ujue kwamba wewe hapa, hii sauti inataka nini? Hii sauti ina msukumo gani? Hii sauti inanitaka mimi nifanye nini? Ina faida gani? Adamu aliposikiliza sauti ya mke wake, yeye aliyekuwa amepewa uongozi, yeye aliyekuwa amepewa utawala, hapo ndipo utawala wake ulipoharibika. Wapo watu ambao ni viongozi na wasimamizi wa kazi mbalimbali, kazi za serikali, kazi zao wenyewe, makampuni mbalimbali, wameharibu kazi zao kwa sababu ya sauti walizozisikia, pengine za wale wapenzi wao, pengine za wale wake zao, pengine za wale wazazi. Ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu wameingiza sauti nyingi ndani ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Sauti zingine huweza kukuondoa katika uwepo wa Mungu. Sauti zingine huweza kukuondoa katika baraka za Mungu. Tunajua matokeo yaliyopatikana kwa Adam, jinsi ambavyo mara baada ya kusikiliza sauti ya shetani, laana, kufukuzwa, huzuni na kifo kilitokea kwao. Wapo waliokufa, wapo walio na laana, wapo wenye huzuni, wapo waliokufa kiroho na kimwili, kwa sababu walisikiliza sauti ya shetani, kwa sababu walisikiliza sauti za watu mbalimbali. Hata kama yupo kazini, kwa sababu sauti ya Mungu haipo ndani yake, ni yupo tu ndani hiyo. Sauti ya Mungu inapokosekana ndani yako, tayari wewe ni mfu, ni mfu katika mwili na ni mfu pia katika mambo ya kiroho. Unasikiliza habari za Mungu katika kitabu kile cha Wafalme, jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu yule nabii alipokubali tu kusikiliza sauti ya mtu, sauti ya mdanganyifu, kanuni, sauti ya uongo kwa ajili ya maslahi, yeye akavunja kusikiliza sauti ile ya Mungu, ndipo alipokufa. Nikasema wapo waliokufa kwa sababu waliacha kusikiliza sauti ya Mungu. Sikiliza, nataka nikwambie hii katika Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 28 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 4. Hapo kuna baraka za Mungu kwa yule anayesikiliza sauti ya Mungu. Lakini ukienda katika mstari ule wa 15 mpaka 35, zipo laana kwa wale wasiosikiliza sauti ya Mungu. Wapo waliolaaniwa kwa sababu hawasikiliza sauti ya Mungu. Mungu anasema nini na maisha yako? Mungu anakuelekeza nini katika kitabu chake kitakatifu? Ameelekeza nini? Hata kama watu, hata kama viongozi, hata kama watawala wanaelekeza hiki, lakini neno la Mungu linakuelekeza nini? Nini msimamo wa neno la Mungu? Nini msimamo wa sauti ya Mungu ndani ya maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaosikiliza sauti ya Mungu hawana mashaka, tena hawana hofu, tena wanatumaini mpya, wanamtumainia Kristo kwa sababu Kristo ni kweli, na kwa sababu hiyo wao ndani ya maisha yao hawana laana, hawana hofu, hawana mashaka, hata kama watakuwa mahali pagani pa namna gani, lakini kwa sababu wanasikiliza sauti ya Mungu ndani ya maisha yao, basi sauti Mungu ameendelea kuleta baraka. Sauti zingine ni za vita juu yako. Sauti zingine zinataka kukudhoofisha. Sauti zingine zinataka kukutoa katika uwepo wa Mungu. Kuna dada mmoja ambaye yeye tunajifunza kwake, alikuwa fundi cherehani na alikuwa na wateja wengi sana katika mtaa ule ambao alikuwa akifanyia kazi. Lakini kwa sababu jinsi ambavyo wateja walikuwa wakimpenda watu wengi, basi wale mafundi wenzake wakamfanyia fitina ili kuharibu jina lake, ili kuharibu ufundi wake. Wakaenda wakanunua mtu kutoka sehemu nyingine ili kuja kutangaza pale kwamba amemdhulumu nguo zake, ameshona vibaya na anamdai kwa miezi mingi. Lakini hiyo ilikuwa ni hila ya kutaka yule dada aharibikiwe. Na ndivyo alivyo shetani kutoa sauti ya Mungu ndani ya maisha yetu na kuweka sauti zingine ili sisi tuharibikiwe. Zipo sauti nyingi ambazo tumenenewa, zipo sauti nyingi ambazo zinakupiga vita, zipo sauti nyingi ambazo pengine zinakuzuia katika huduma, labda zinakupiga vita katika huduma yako. Lakini sikiliza sauti ya Mungu. Kile ambacho Mungu ameweka ndani yako inasema nini? Mungu anakusukuma kutenda yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakusukuma kutenda Katika haki, simama katika haki ya Mungu, simama katika mema ya Mungu, simama katika hali ya utakatifu wa Mungu. Hapo ndipo utatimiza sauti ya Mungu, na unapotimiza sauti ya Mungu, hapo ndipo unapozishiriki baraka zilizo nyingi. Lakini kama utaondoka katika uwepo wa sauti ya Mungu, hapo ndipo laana, mauti, matengano na hata Mungu hatakutoa katika uwepo wake, na laana na kifo kitaandamana na wewe. Sikiliza sauti ya Mungu inayosema juu ya maisha yako. Sikiliza sauti ya Mungu ili ushiriki baraka. Sikiliza kutoka kwa Mungu. Unasikiliza wapi? Wewe mwenyewe unajua. Unasikiliza nini? Wewe mwenyewe unajua. Wapo watu ambao wameweka taratibu zingine zingine. Ili utake kuishi lazima ufate utaratibu wao. Ili upate kutumika lazima ufate utaratibu wao na mifumo yao. Nataka nikuonye mtumishi wa Mungu, wewe unayefanya kazi katika jamii, yawezekana katika ofisi unayofanya kazi kuna watu wanakuambia kuhusu hili na lile, lakini nataka nikwambie kwamba sikiliza sauti ya Mungu. Sikiliza neno la Mungu. Wanadamu wana sauti nyingi, wanadamu wana maneno mengi, lakini sikiliza neno lililo jema linalotoka kwa Mungu. Sikiliza maonyo yanayotoka kwa Mungu. Soma neno la Mungu liwe utaratibu wako ili uweze kufanikiwa katika njia zako. Lakini kama utaingiza sauti zingine, basi utapata laana, utapata laana ambayo itasababisha wewe maisha yako kufeli. Zipo sauti nyingi duniani, sauti zingine zitakutoa katika uwepo wa Mungu, sauti zingine zitakusababishia laana na vifo, zitakusababishia mateso, zitasababisha maisha yako kunung'unika. Sikiliza sauti ya Mungu, mpendwa wangu, ili upate baraka za Mungu, ili upate kumwona Mungu. Sikiliza Mungu anasema nini, ili maisha yako yapate kubarikiwa sana, kama ambavyo tumeona yule anayesikiliza sauti ya Mungu katika Kumbukumbu la Torati, zipo baraka zilizo nyingi, na yule asiyesikiliza sauti ya Mungu zipo laana nyingi. Leo tunaweza tukapitia laana kubwa sana, magonjwa mazito, tabu, kwa sababu tumeacha kusikiliza sauti ya Mungu. Mungu anatutahadharisha kwamba sisi tusikilize sauti yake, na nikakwambia shetani jinsi ambavyo yeye anapambana na mawazo na fikra na akili yako, ili kuweka fikra yako isitambue, ili kuweka sauti zake ambazo hazifai. Sikiliza sauti ya Mungu katika maisha yako ili uweze kubarikiwa na kuinuliwa sana. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akupe na sauti yake idumu katika maisha yako, ili uzipokee baraka za Mungu kila wakati na kila saa. Uinuliwe na kubarikiwa katika jina la Yesu.